Naam, usiku wa kuamkia leo basi ni usiku wa kutisha kwelikweli katika taifa la Ukraine. Mambo ya ajabu ajabu yamefanywa na wanajeshi wengi wa Kiukraini. Basi leo nimekuwekea video hapa upate kuona matukio mbalimbali ambayo yamefanywa na vikosi vya Kiukraini kutokana na kuchanganyikiwa dhidi ya mapambano ya Urusi ambayo yanaendelea katika taifa la Ukraini. Tizama video hii.
Мені сойки закатованих у льох! Принеси мені зойки закатованих у льох! В тюрмах і на засланнях! В тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі!
Naam, kama ulivyopata kuona katika video iliyotoka kupita hapa, basi hii ni hali ya kawaida kabisa kutokana na kile ambacho wanajeshi wa Ukraine wamekifanya usiku wa kuamkia leo. Wanajeshi wa Ukraine wamekusanyika, wamejikusanya kweli kweli kama ambavyo mpata kuona katika video hii. Basi wanajeshi hawa wamekuwa wakiomba dua za kukabiliana na Urusi. Na kwa upande wa majeshi, wanajeshi wa Urusi wamepata kutoa tamko kutokana na hicho ambacho wamekifanya, ambapo pia tunapata kuona kama ni ibada inafanywa usiku ya kulaani kile ambacho Urusi inakifanya ndani ya taifa la Ukraine. Basi kile ambacho kimepata kusemwa na wanajeshi wa Urusi katika kikosi cha Wagner PMC, basi wamedai ya kwamba wanajeshi hao basi ni jeshi la watu wasiokufa. Yaani kwamba serikali ya Ukraine ina watu ambao ni wanajeshi wasiokufa au watu wasiokufa, lakini kwa sababu wameamua kuizofisha Urusi na kuleta giza katika taifa la Urusi, basi watauawa tu. Yaani kauli ambao nimepata kuinukuu ni kwamba wamesema tutawaua, tutawaangamiza kwa sababu wameamua kuwa giza, wao ni nuru. Kama ulivyopata kuona katika video hiyo, ama naweka tena video hii hapo upate kuona namna ambavyo wanajeshi hao wanafanya ibada, mwisho wa siku inaonyeshwa nuru angani. Yani hicho ndicho ambacho Urusi inatafsiri kwamba watawaua, wataangamiza majeshi hayo ya Kiukraini, na wao ndio nuru, nuru ya ulimwengu, na taifa zima la Ukraine litapata mwangaza mpya. Hicho ni moja kati ya kiapo ambacho wanajeshi wa Urusi wamekitoa ama wamekula dhidi ya wanajeshi wa Ukraine ambao pia wameamua kuandamana na kufanya sala za mwisho kuhakikisha kwamba wanajitoa mwanga kukabiliana na vikosi vya Urusi. Sasa vita vinaenda kuchukua sura mpya kabisa. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, na hicho ndicho ambacho kimejiri kwa kile ambacho wanajeshi wa Ukraine wamekifanya usiku wa kuamkia leo. Na sasa nikiachana taarifa hiyo, ni kwamba taarifa nyingine kama unavyopata kuona picha hii ambayo inaonyesha drones mpya kabisa. Drones hii ni moja kati ya drones mpya, teknolojia mpya ya Urusi ambayo imevumbuliwa hivi karibuni na sasa inaenda kufanya vita huko nchini Ukraine. Inaenda kufanya mashambulizi na hii imeboreshwa zaidi kuliko hizi drones ambazo tumeendelea kujionea. Tumejionea drones aina ya kamikaze drones kutoka Irani, lakini pia kuna drones nyingine ambayo imeonekana inafanya mashambulizi ya kutosha kama pata kuona video niliyopata kuwekea jana. Basi hiyo drones ni tofauti kabisa na hii. Hii drones ya sasa ina uwezo wa kupiga mpaka risasi, lakini pia ina uwezo wa kurusha makombora. Kama mpata kuona video ambayo niliweka wiki iliyopita, pia inaonyesha drones ambayo inaonyesha makombora madogo, yani ni madogo, unaweza ukashika mkononi, lakini likitupwa linatoa mlipuko mkubwa sana. Basi makombora yale yanaenda kupachikwa katika drones hii, na drones hii inaanza kufanya maangamizi ya kutisha. Tunaenda kushuhudia kitu cha ajabu.
Sana kutokea huko katika taifa la Ukraine kutokana na namna ambavyo Urusi wametengeneza ama wamevumbua teknolojia ya kutengeneza drones hatari zaidi kama hii. Basi drones hii inaenda kufanya mashambulizi huko nchini Ukraine. Hii ni hali ya kawaida kabisa kwa Urusi kuendelea kuvumbua silaha mpya zaidi kutokana kwamba taifa la Ukraine linapata ufadhili mkubwa kutoka nchi za magharibi ambazo mara kwa mara zimeonekana zinataka kuvumbua silaha hatari zaidi kuhakikisha kwamba wanaizofisha Urusi ama wanaishinda Urusi. Lakini Urusi imeendelea kufanya mambo ya ajabu sana ambayo ulimwengu mzima haukutarajia, na ndio maana mashambulizi ambayo yanaendelea kufanyika katika taifa la Ukraine ni mashambulizi ya kutisha kweli kweli. Naam, twende sawa na achana na taarifa hii, lakini pia na kuwekea taarifa nyingine hapa upate kujionea kile ambacho kinaendelea. Tizama video hii. Naam, hawa ni moja kati ya wanajeshi wa Ukraine ambao walijificha katika mahandaki na huko kuhofia kuuawa na majeshi ya Urusi, na hapa wanakamatwa, wanatolewa katika vifusi na katika mahandaki ambao walipata kujificha. Basi hii inaonyesha wazi kwamba wanajeshi wa Urusi wameendelea kudhibiti maeneo mengine zaidi, na huku wakiendelea kuwakamata mateka wa kivita wa Kiukraine ambao wanaendelea kushindwa katika uwanja wa kivita. Na hii ni hali ya kawaida kabisa. Kama mwanajeshi huyu aliyefukuliwa hapo alikuwa anahofia kutoka kabisa, kuogopa kuuawa na wanajeshi wa Urusi, lakini wanajeshi wa Urusi walipomkuta wakamkokota kama ambavyo unapata kuona katika video hii, na moja kwa moja wamempeleka sehemu husika. Na hii ni moja kati ya hatua ambayo wanajeshi wa Urusi wameendelea kupiga katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Kama unavyopata kuona hapa, basi pia mlipuko mkali ulipata kutokea. Na sasa nikiachana na taarifa hiyo, tizama hii taarifa nyingine ambao nakuwekea hapa. Haya sasa, huyu mwingine naye ametoka zake huko anaingia kupeleleza vitu visivyomuhusu, na hapa amekamatwa. Na kama unavyopata kuona hapo anamuonyesha vitambulisho, alikuwa anataka kuizuru Urusi, basi hapo amedhibitiwa vema kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Mamluki mbalimbali wa NATO wameendelea kupenyezwa kuingia katika taifa la Urusi ili kuendelea kuharibu, lakini hapa huyu amekokotwa na sasa ataenda kutueleza vizuri nini ambacho ameagizwa kufanya na ametumwa na akina nani. Bila shaka atataja mataifa ambayo yanaendelea kuifadhili Ukraine, na hapa anahojiwa zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Lakini pia mamluki wengine hawa wamekamatwa ambao wamesababisha mambo ya ajabu ajabu kabisa, kama ambavyo mlipuko mwingine umetokea hapo jana, basi mwanadada huyu alihusika na amekamatwa. Lakini pia huyo mwingine pembeni hapo naye ni moja kati ya mamluki wa NATO. Urusi wameendelea kuwakusanya mamluki hawa, na mamluki hawa wanatoa siri za wazi wazi, na hii inarahisisha Urusi kuendelea kuwadhibiti watu kama hawa ama kuendelea kufanya operation yake kwa urahisi zaidi, kutokana kwamba watu kama hawa ambao wanatumwa wanawakamata na kuwapeleka katika vyumba maalum, na wao wanatoa taarifa za kiintelijensia. Taarifa nyingi zaidi zinaendelea kujiri, lakini sisi tunaendelea kukuletea vivyo hivyo ambavyo tunazipata. Tizama taarifa nyingine hii hapa.
Слов по Киберфронту Z. Да? Я считаю, что Киберфронт Z, несмотря на гибель Владлена
Naam, huyu ni Prigozhin ambaye ni kiongozi wa Wagner PMC, na hapa ameendelea kujadiliana na watu ambao wanahusika katika sekta mbalimbali, vitengo mbalimbali vya vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Basi hapa ameendelea kuwajuza mambo mbalimbali ambayo wanatakiwa wayafanye. Kiongozi huyu yuko sambamba na kikundi chake hichi ambacho kinaendelea kufanya operation kwa hali ya viwango vya juu kabisa huko nchini Ukraine, mpaka linakamatwa eneo la Bakhmut na Soledar. Basi kikosi cha Wagner PMC kikiongozwa na huyu Prigozhin, basi wameendelea kufanya vizuri kabisa katika uwanja wa kivita, ikiwemo katika sekta ya mashambulizi, mstari wa mbele zaidi wa vita. Basi kiongozi huyu ameendelea kuzichukua taarifa mbalimbali na huku akiendelea kuwapa mbinu mbalimbali ambazo wanaweza wakadhibiti mamluki mbalimbali ambao wanaendelea kukamatwa. Na sheria kubwa ambayo ameendelea kuwapa basi ni kuhakikisha kwamba katika wanajeshi 10 wanaouliwa wa Ukraine, basi hakikisha hata wawili wanakamatwa ili tuendelee kupata siri za wale wengine waliobakia. Basi hivi ndivyo ambavyo mstari wa Mbele wa vita wa Urusi ambao uko chini ya Wagner PMC unaendelea kukamata wanajeshi mbalimbali wa Kiukraine ili kuendelea kupata taarifa za kiintelijensia, na hii inawapelekea wanajeshi wa Kiukraine kuendelea kushindwa mara kwa mara katika mzozo huu kutokana na kwamba taarifa zao zinakuwa zimekwisha fika mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC ambavyo vinaongozwa na Urusi. Naam, na taarifa nyingine ni hii hapa.
Че пиздец. Раз, два, вон. Наверху стоит третий. Вот четвертый. Че, блядь. Прямо, бля, на позицию подъехали, пидорасы. Вот наша позиция, БТР.
Mambo ni magumu huku katika eneo la kaskazini mwa Bakhmut. Oh my God, niye razi video hii sikupenda nionyeshe tukio hili. Ngoja nilifiche kidogo. Naam, ni hali mbaya huku kaskazini mwa Bakhmut ambako vikosi vya Ukraine vimepitia wakati mgumu zaidi katika kupambana na vikosi vya Urusi. Lakini mashambulizi mbalimbali ambayo yamefanyika hapa, basi pande zote mbili zimepatwa na madhara makubwa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kama unapata kuona hapa, hichi ni kifaru ambacho kimepigwa na drones na wanajeshi wote ambao walikaa ndani humo wamepata kuangamizwa vibaya mno, kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Ni hali ambayo inatisha kwelikweli huko nchini Ukraine. Panapotokea mashambulizi ya makombora ya namna hii, basi huwa kuna kuwa na vifo vya kutisha kwelikweli kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Mashambulizi mazito ambayo yanaendelea kaskazini mwa Bakhmut ambayo yanafanywa na vikosi vya Kiukraine, na huku vikosi vya Urusi vikiwa tayari kabisa kukabiliana na vikosi vya Kiukraine ambavyo tayari vimekwisha jipanga kufanya mashambulizi dhidi ya mipaka ya Urusi, na hii inapelekea drones za Urusi ziendelee kuchunguza, na huku wanao operate katika kompyuta wanapoona kwamba wa Ukraine wako pande fulani, basi inatumwa drones, aidha wanapiga kwa kutumia mizinga, na hii inapelekea wanajeshi wa Ukraine kuingia kwenye 18 za Urusi, kutokana kwamba Urusi inatumia teknolojia kubwa sana katika vita hivi, wala haijitesi kutumia nguvu sana. Na ikumbukwe kwamba kauli kama hii alipata kuiongea Dmitry Medvedev mwaka uliopita mwishoni mwishoni kama mwezi wa 9 hivi, ya kwamba wala wao hawako tayari kuwapeleka wanajeshi wao wakafie katika midomo ya mamba, ama wakidai kwamba mataifa ya magharibi hawataki yauwe wanajeshi wake ingari kuna uwezekano wa kutumia teknolojia kama hizi. Na ndio maana tunaona Urusi hivi sasa asilimia kubwa inatumia teknolojia na si mashambulizi ya ana kwa ana. Na wanajeshi wa Kiukraine licha kwamba wanapewa teknolojia mbalimbali, lakini kutokana na kwamba hawana uwezo wa kuzitumia, hii inawalazimu mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani kutuma wanajeshi kutoka huko ili waweze kusaidiana na Ukraine katika kupambana na vikosi vya Urusi. Na ndio maana tunaona mashambulizi mbalimbali ambayo yanafanywa na Urusi, mamluki wa NATO wanaendelea kufariki wengi zaidi, na wanajeshi wa Kiukraine asilimia kubwa wanatumwa mstari wa mbele wakiwa wameshika bunduki, lakini teknolojia zinatumika na mamluki wa NATO kutokana kwamba Ukraine haina mafunzo ya kutumia teknolojia hizo, ikiwemo vifaru aina ya Leopard wa pili ambavyo vimeonekana pia vinahitaji watu wenye ujuzi zaidi wa kuvitumia, lakini pia na silaha mbalimbali ikiwemo na ndege za kivita. Lakini Urusi mpaka hivi sasa inaendelea kudhibiti vema maeneo yote ambayo wamepata kuyanyakua, na huku wakiendelea kusonga mbele na kujinyakulia maeneo mengine, na huku wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kujisalimisha, wengine wanaendelea kupambana, na huku wanajikuta wanaripuliwa. Naam, mimi nikomee hapa kwa ripoti hii, lakini ripoti nyingine naendelea kuandalia hapa. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.